Ulizunguka zunguka kwa ajili upone, lakini haukupona. Neno la Mungu liko nakwambia magharibi ya leo, geuka. Ulizunguka kwa ajili upate msaada, unaangalia watu wanakutupilia, unaangalia watu wanakucheka. Neno la Mungu tunasema magharibi ya leo, ulizunguruka sana, geuka, yatosha.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Tafadhali kidogo, tunaweza tukasimama kwa ajili ya kuliheshimu neno la Mungu.
Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 2 na mstari wake wa kwanza hadi 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha tukageuka nyuma na kusafiri kuelekea jangwani kwa njia inayoelekea bahari ya Shamu, kama Bwana alivyonielekeza. Kwa muda mrefu tulitembea kuzunguka vilima katika nchi ya Seiri. Kisha Bwana akaniambia, umetembea kuzunguka hii nchi ya vilima kwa muda wa kutosha. Sasa geukia kaskazini, wape watu maagizo haya: mko karibu kupita katikati ya nchi ya ndugu zako ambao ni wazao wa Esau ambao wanaishi Seiri. Watawaogopa, lakini muwe waangalifu, msiwachokoze kwa vita, kwa maana sitawapa ninyi sehemu yoyote ya nchi yao, hata sehemu ya kutosha kuweka wayo wenu juu yake. Nimempa Esau nchi ya vilima ya Seiri kama yake mwenyewe. Mtawalipa fedha kwa chakula mtakachokula na maji mtakayokunywa. 7 kumalizia, Bwana Mungu wenu amewabariki kwa kazi yote ya mikono yenu, amewalinda katika safari yenu katikati ya jangwa hili kubwa kwa miaka hii 40. Bwana Mungu wenu amekuwa pamoja nanyi na hamkupungukiwa na kitu chochote. Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Amen, amen. Hapa tutakwenda kuona somo ambayo inasema ulivyozunguka mlima huu vyatosha. Haleluya. Ulivyozunguka huu mlima ama ulivyozunguka mlima huu vyatosha. Na hapa tunakwenda kuona wana wa Israeli baada ya kuishi maisha ya utumwa huko Misri. Mungu alimtuma Musa kwa ajili ya kuja kuwaondoa wana wa Israeli katika utumwa. Na wakati walipoianza njia, neno la Mungu liko wazi, linasema ya kuwa walitoka na wakaja kujikuta jangwani, na hapa walikuwa tayari wamefika kwenye mlima wa Seiri. Wakati walipofika kwenye mlima wa Seiri, wana wa Israeli wakakuwa aveugle. Wana wa Israeli macho yao haikuona tena njia, wakajikuta wako wanazunguka zunguka, wakajikuta kila mara wako wanazunguka, wakawa wanajiuliza kulikoni. Walianza kuuzunguka mlima wa Seiri, walikuwa wanatafuta njia ya kutokelezea Kanaani, lakini wao kwa kuzunguka kwao walikuwa wanajua wako kabisa sahihi katika njia. Hebu tuone mlima wa Seiri. Tafsiri ya Seiri ni nini? Seiri inakuwa na maana mingi sana, kwa sababu inabidi tujue tuko na affaire ya mlima gani.
Haiko kila mlima yenye itazungurukiwa isipokuwa mlima wa Seiri. Kuna Waebrania ambao wanasema neno Seiri inamaanisha Bwana, Seigneur. Lakini tukitoka hapo tuangalie chimbuko ya neno ama ya jina Seiri. Seiri maana yake beberu. Seiri maana yake yenye kufunikwa na manyoa. Haleluya! Hiyo ndo maana ya Seiri. Maana yake beberu, maana yake yenye kufunikwa na manyoa. Tunaweza tukasema kwa Swahili nyingine yenye inafunikiwa na malaika, uwe unaotaka kumwili. Amen, amen. Kwa nini iliitwa hivyo? Iliitwa hivyo kwa sababu watu ambao walikuwa wanamiliki ule mlima wa Seiri ilikuwa ni uzao wa Esau. Ukiangalia ku Mwanzo 25, 25, 27, 11, 36, 8. Kwenye huu mlima wa Seiri wana wa Israeli walikuwa wanatembea, walikuwa wanazunguka na wasioni njia yenye bataweza tokea eko. Walifanya miaka bako wanazunguruka, ebo wanazania kama bako munjia ya bien, kumbe Mungu akiwaangalia biko wanazunguruka. Kuna vitu vingine vya tunafanyaka kwa maisha yetu watoto ya Mungu, unazania hiki kile niko nafanya ni sahihi, kumbe Mungu anapokutazama huko unazunguruka. Kuna jambo lingine ambalo unaweza ukalitenda ukazani ninafanya hiki hawanioni, ninafanya hiki hakuna mwenye anajua. Unazani uko salama, uko sahihi na ukakawia, kumbe uko nazunguruka. Walizunguka miaka na miaka, sehemu ambayo wangepita kwa siku kidogo, lakini wanafanya miaka 40 wako wanazunguka. Bwana aturumie sana. Walizunguka sana, lakini walikuwa bado hawajapata kitu muhimu. Sasa wakati Mungu alipowaona wanazunguka wanazunguka, mpaka ilipofikia wakati ya wale wazee wote wanafariki, wale ambao waliotoka huko Misri wote wanafariki, na wakabaki tu ni Yoshua na Kalebu ambao walibaki pamoja nao. Mungu akaona wanangu wamezunguka sana, akawaambia mlivyozunguka mlima huu, mlima hii ama mlivyozunguka mlima huu vyatosha, inatosha sasa kuuzunguka mlima. Geukeni upande wa nord, geukeni upande wa septentrion, ni ngambwa. Haleluya, mugeuke. Waliposikia vile, ikabidi wageuke. Ina maana gani? Mungu asingewaambia mugeuke, hawangegeuka, wangeendelea tu na miaka inaendelea. Haleluya. Kuna mambo mengine ambayo tunayoyafanya mwenye ataweza tutoa ndani ni Mungu yeye pekee. Na ikiwa kama Mungu anaweza kututoa katika yale mambo, injili inahubiriwa, injili inakufuata kwenye huko, unasikia. Sasa mwenye atakwambia ugeuke ni neno ambalo uko nasikia, aseme yatosha, ugeuke sasa. Kwa sababu gani waliambiwa wageuke ngambo ya nord, ngambo ya kaskazini? Jua nini waliambiwa wageuke ile ngambo? Mungu alitaka kuwaambia wageuke ile ngambo kwa sababu ile ngambo palikuwepo future. Watu watoto ya Israel balibidi bageukie kuangalia ngambo ya nord kwa sababu wanakoelekea ni Kanani, na huko Kanani ndiko ambapo panakuwa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe.
Kenda ku este banapotea lote lote, bakigeuka ku west banapotelelea, banajikuta banarudia. Usisemi sasa sidi, banajikuta banarudia tena Misri. Wakati Mungu yuko anapenda ugeuke, anapendaka ugeuke na precision, hapana ya kutatone. Mungu akipenda ugeuke, kama ulikuwa mtu wa zambi, kama ulikuwa unajulikana kwa jina la msharati, mchawi, sijui nani, ukigeuka unageukaka na objectif. Waligeuka kwa sababu Mungu alikwenda kuambia wageuke. Angalia, wakati walipogeuka waliipata njia. Miaka walizunguka miaka 38, miaka 40 pasipo kuona njia ambayo ilikuwa karibu yao. Kwa kuipata njia ni lazima Mungu ndo mwenyewe alibarevele ile njia kuambia sasa mgeuke, mwisho choka. Na ikiwa kama Mungu aliwaambia mgeuke, kwa sababu Mungu aliona hapa sasa taifa inaweza kubadilika. Jua nini aliwaambia wageuke? Kuna sababu kama tano, lakini nitaonesha kama mbili tu. Bwana asifiwe sana. Mungu alipowaambia kuwa wageuke, aliwaambia wageuke kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtu wa kale, wale watu wa kale walikuwa tayari wameshafariki. Bababu yabo walikuwa nabo pamoja, bene balitoka nabo Misri, bale bazee bazee bote baisha kufa. Kanani apaingiaki bazee, me Kanani panaingiaka bajeni. Masikio yako inawasha iko sawa, unielewe eh? Haleluya. Masikio yako inawasha, unasema maana si wazee hatutaenda. Haleluya! Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Narudia tena kusema Kanani hapaingiaki wazee. Mbinguni hapaingiaki wazee, lakini mbinguni panaingia ni vijana. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana ni kwa wenye nguvu. Au yanielewa mzuri? Amen. Msomaji, tutafutie Wakolosai.
Wakolosai 3 mstari wa 9 imeandikwa, msiambatane na uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema uzee hapa, ninaposema hapa utu wa kale ama watu ambao walikuwa nao, ni yale matendo mabaya, ni dhambi. Wakati unapopenda kuingia Kanani, hautaingia Kanani na wakati ukingali unasharatika. Haleluya! Hautaingia Kanani na wakati ukingali unawaza juu ya watoto ya wenzako. Watu wengi wanazania kulewa tu ndo dhambi, lakini angalia manyumba ya watu wenu kuna bomoa. Uko sutwa na hawakulipaki na kuyui na hakuyui. Kitu utakachokijua ni nini? Tunakujua kwa jina la Mkristo, lakini utu wako wa kale haujauacha. Biblia inasema hivi, aseme tazama yote yamekuwa ni nini? Ni mapya. Ya kale yamepita na yote yamekuwa ni mapya. Kwa hiyo mtu mwenye anamwamini Yesu hazekaki, hazekaki, hazekaki. Ikiwa kama umemwamini Yesu uko kijana. Haleluya. Ikiwa kama umemwamini Yesu uko kijana, kwa sababu kwa kuiweza injili inabidi uwe na nguvu. Ondoa utu wa kale ambao uko pamoja na wewe. Ondoa utu wa kale. Ondoa utu wa kale ambao uko nao. Ondoa chuki, ondoa fitina. Achana na maisha ya dhambi na muona Mungu. Haleluya. Tusomee hapo kwa Waefeso sasa 4:22 mpaka 24.
Waefeso Sura ya 4 22 hadi 24 imeandikwa, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenu kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Kwa kuingia Kanaani ni lazima watu wa zamani wenye ulikuwa nao wote wafariki kwanza, ndio utaona njia ya kwenda Kanaani. Ukikuko na zunguruka, ukikuko napita kwenye mlima wa Seiri na ukingali na wale watu wa zamani wote, hauwezi ukasikia sauti ya Mungu aseme ugeuke. Haleluya! Mungu hawezi akakuingiza kwa sababu anapokuangalia anaona bado kuna utu wa kale. Wazee wote ambao wako katika Kristo, wamama wa miaka na maimbi ambao wako katika Kristo, ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Wakati Mungu anapokutazama mtu uliyeamini, anaonaka mtu mwenye anaamini kama vile mtu mpya. Kwa hiyo Mungu anapokutazama anakuona kama kijana, ndio maana anakuita mwanangu. Hata kwa mzee namna gani unamuita baba, anakuita mwanangu. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mzee ambaye unamjua Kristo na utaingia na wewe Kanaani, ikiwa kama mambo ya kale ama zambi umeachana nazo. Huu mlima wa Seiri ni mlima mbaya. Huu mlima wa Seiri ni mlima ambao watu wanakuwa wanapofuka, hawajitambui na hawajui wapi walipo. Mtu wa miaka 50 yuko anatoka na mtoto wa miaka 17, anasema huyu ndio kibwezi wangu. Yeye iko anaona iko bien, kumbe macho yake yamepofuka. Kuzunguka kwenye mlima wa Seiri ni kufanya miaka na miaka mkanisa, lakini wanakupatia maombi, omba. Sasa siwezi weza katikati ya watu hivi. Kuzunguka kwenye mlima wa Seiri ni kutembea tu pale pale. Tangia jinsi ulibatizwa, tangia jinsi uliokoka, lakini hapa kwake hata avancement spirituel, hata verse 3 wala 4 hauzibani mkichwa. Tena sie waombaji, sisemi mwe waombaji, sie juu na mimi niko ndani. Haleluya. Tena sisi waombaji, unakuta kwenye chumba cha maombi tunaanza mpaka tunamaliza, hakuna kusoma neno la Mungu nini? Na wakati watoto wa Mungu wanapokutanana lazima watachangia neno. Haleluya. Watu wengi wanazunguka kwenye mlima wa Seiri, wengine wa ambao wanagonjwa anashindwa kwenda nituzio wapi? Muzili logota watu sana huko. Be walifungiwa makamba be walifanya nini? Wosha kona mtu mwenye anatafuta pata deliverance, me wanamfunga tena kwanza kamba. Bakia na kamba siku 7 ama mwezi mzima, iko kumgulu, waliko kumkono, waliko mshingo. Unafunguliwa, mnafunga tena. Mungu anapokuangalia anasema taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Ulizunguka zunguka kwa ajili upone, lakini haukupona. Neno la Mungu liko na kuambia magharibi ya leo, geuka. Ulizunguka kwa ajili upate msaada. Unaangalia watu wanakutupilia, unaangalia watu wanakucheka. Neno la Mungu linasema magharibi ya leo, ulizunguruka sana, geuka, yatosha. Uliwanga sana na uyapenda kumaliza, yatosha. Geuka, geuka na umwangalie Yesu. Wakati unapogeuka, unapoacha maisha yako mikononi mwa Mungu, Mungu anafanya kitu. Bwana asifiwe sana. Nchi ya tatu tunaitaka sote Lakini nchi ya tatu inawasumbua watu wengi. Tuko tunafanya ukatili, tumefanya ukatili wa kutosha kwa ajili ya nchi ya tatu, na watu wengine wanajiona kabisa wako sahihi, inafikia mpaka kumwaga damu. Neno la Mungu linakwambia magharibi ya leo, ulizunguka sana, geuka. Kugeuka ni kujutia makosa yako. Kugeuka ni kuacha kile ulichokuwa unakifanya pamoja na watu wa kale na kumwangalia Muumba aliyekuita. Kugeuka ni kuacha kila aina yote ambayo inaweza ikakufanya kwenda kwenye moto. Bwana tusaidie sana. Uwe mtu ambaye utajua kugeuka. Badilika, badilika, tabia yako ikuwe vizuri, mwenendo wako uwe vizuri. Mpendwa katika Bwana, sitakuchosha. Somo ambayo tuko nayo, ulivyozunguka mlima huu vyatosha. Kitu ambacho nitakwambia, ugeuke, maisha yako yageuke. Wenda labda uligonjwa sana na ukakata tumaini. Kitu nitakachokwambia, kwa Yesu kuko dawa, kwa Yesu kuko msaada, kwa Yesu kuko uponyaji. Bwana asifiwe sana. Watu walikusema wakakusengenya jinsi wanataka. Mfano ambao nitakupa kwa kumalizia ni huu. Panakuwa wakati wa maembe, piko wakati maavoka inapatikana sana, piko wakati karanga wala inavuma nayo sana. Hivi leo tuko wakati ya hivi vijumba vya sukari. Haleluya! Wewe uko wakati gani? Sama ni wakati ya vijumba, wewe mboga buchungu, chunga kwanza. Nilipenda kusema nini? Wakristo tuko tunajisahau. Mtu anapobarikiwa, mtu anapoendelea, unakuwa mbele ya Mungu. Oh, Mungu umenisahau mie, nilikuyaka pamoja na fulani, mie ndio nilifanyaka nini baba? Angalia, piko maombi ya maombolezo na piko maombi ya kumsifu Mungu. Hiyo haiko hata kumaombolezo, lakini iko kumanunguniko. Kitu kile kilifanya wana wa Israeli wasiingie muvile vitu, palikuwa pia manunguniko. Biblia inasema walimunungunikia Mungu. Najua kumunungunikia Mungu, Mungu akasema kwa kuanzia miaka 20 mwe bote pa hiyo miaka hakuna mwenye ataingia isipokuwa Yoshua na Kalebu. Kwa sababu gani? Walinungunika. Manunguniko ngapi ni uko nayo moyo yako na uko unamuonesha Mungu, Mungu mie hivi, Mungu mie hivi, uko naomba wala uko unanungunika? Ile manunguniko inaweza ikakubeba pia pabaya, inaweza ikatuma usiingie Kanaani. Ulizunguka vya kutosha, ugeuke, ubadilike, kwa sababu mlima wa Seiri ni mlima mbaya, mlima ambao mwana wa Mungu hawezi akaendelea kudumu ndani, kwa sababu mabeberu zimejaa, kwa sababu watu wa makwali wamejaa, kwa sababu reputation ya wale watu haiko nzuri. Ninatafuta tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuombe. Huenda labda umezunguka sana, akili yako ilisema vitu mingi, na huenda labda ukingali unasema uenjoy, kwa sababu ukingaliki kijana. Neno la Mungu linakwambia magharibi ya leo, ulivyozunguka yatosha, umgeukie Mungu. Nitakusihi mahali ulipo usimame ili tuweze kuomba Mungu. Ulikuwa na shida, shida ambayo ulikuwa nayo ilikubeba sehemu mbaya. Ulikuwa unahitaji msaada, lakini ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu, na wenda labda unajikuta huko kwenye dhambi.
Wenda labda unajikuta Mungu, na mimi nimenungunika, nataka sasa unifanyizie hivi. Simama ili tuweze kuomba kwa pamoja. Bado tuna mtu mmoja, na wewe usimame ili tuweze kuomba Mungu. Haikuwa sema yeye ndio mwenye alifanya dhambi, hapana. Anajua jinsi iko na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe ukingali unachunga, kazi ni kwako. Tuko tunazunguka hapa Dzaleka, tuko tunatenda mambo mengi, lakini Mungu yuko anatuambia ya kuwa tumgeukie, maana yatosha tulivyozunguka. Wenda labda uko unazungukia manganda, uko nalewa kila siku, na ulikuwa hujapata neema ya kukutana na neno la Mungu. Leo linakufuata mahali ulipo. Geuka. Mwimbaji mzuri anatupatia wimbo kwa ajili ya kwenda kujikuta mbele ya Mungu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu maishani mwangu.
Hapana kuchunga mwenzako kusogea wala mwenzako kusimama. Angalia maisha yako, unayajua vizuri. Unajua namna gani unatembea na Mungu wako. Unajua ni mangapi unataka kufanyizie. Nachokuomba jioni ya leo mpendwa, ni kujitambua mahali ulipo, ulivyozunguka vyatosha. Jésus, oui Seigneur. Nous sommes là, Seigneur, cet après-midi pour t'exalter. Nous sommes là, Seigneur. Nous sommes là, notre Dieu. Watu wa Mungu waliosimama watasogea hapa mbele. Ninataka nifanye maombi kwa ajili yao. Na mkutano utasimama, mkutano mzima utasimama. Toa hiyo nani yako. Oh Seigneur Jésus. Oui Seigneur.
Watu wako mikononi mwako Baba, unawajua na kuwatambua. Wewe unajua nafsi ya kila mmoja aliye mahali hapa Bwana.
Nasema kwamba mlipozunguka mlima huu yatosha. Namuona huyu baba jinsi alivyozunguka, namuona huyu baba jinsi alivyozunguka, kwa kijana wa kike na wa kiume. Baba wamekugeukia wewe, yatosha. Kuwaona na kuwaonekania, uwatendee mema Mungu.
Kila uwepo wa nguvu za mashetani tunakwenda kukemea kwa jina la Yesu.
Kila mmoja Rehema ya Bwana, damu ya Yesu Kristo,
Hakuna wala hakuna aliye kama wewe.
Hali ya maisha kambi hii
Ulisema ya kwamba nimekuja kufungua waliofungwa. Hawa wamefungwa na mashetani, wamefungwa na dhambi, wamefungwa na pesa, wamefungwa na magonjwa.
Watu wako wageuke. Asante
Lakini wewe Baba uwalete mikononi mwako, ulisemaje wewe kutufungua?
Kanisa lako ambayo wanakuelewa na hivi sasa hapa wewe
Kila mmoja atoke hapa amekuwa mpya kwa
Watoto pia na wanaoishi
wanakwenda kuomba msamaha
Tunaomba
yanazopeleka mbali na wewe Bwana.
kwa yale yote ambayo wameyatenda,
ulisema ombeni mtapewa, nasi tunaomba.
wawe kwenye sura
Ulisema ya kwamba lolote mtaomba kwa jina langu litafanyika.
naomba msamaha Mungu waguse mahali ndani ya roho zao
Tunawaleta mikononi mwako, na ni wewe kuwaonekania, kuwatakasa na kuwahurumia katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo.
kwa sababu neno lako linasema mataifa mataifa wasamehe, acha wahurumie, watengeneze, wafanye kuwa tena wapya.
La Yesu Kristo.
Asante Jehova kwa rehema zako, asante kwa sababu wewe si mwingi wa hasira, lakini ni mwingi wa upendo na rehema. Asante kwa kuweza kutahadharisha watu wako ya kwamba ni vizuri waweze kutoka katika hali potofu, waweze kukurudia mara tena. Basi wewe mwenye kurehemu, warehemu, watakase. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani iweze kuwaosha, iwafanye kuwa wapya tena. Asante Jehova. Kuna yule mwingine ambaye alisikia sauti yako, lakini shetani amemfanya kipofu, shetani amemfunga. Mungu, mahali alipo mguze. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu kweli, afuatane na neno lako huko huko mtu huyo alipo.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.